Makofi. Hebu jaribu mkono wako mmoja, piga, utatoa sauti. Piga mmoja, hauna kitu. Sasa angalia ya kwangu miwili itafanya nini hapa. Tizama ya kwangu miwili itafanya kitu hapa. Mmeiona hiyo? Na ikiongezeka uwanja mzima hapa patakuwa kishindo. Hebu kila mmoja apige. Huku bado huku. Piga. Hebu tupige uwanja mzima sote, nyuma, mbele, kulia, kushoto, piga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kielelezo kimepatikana. Hii mikono kumbe ikishirikiana hii inaweza ikafanya mambo makubwa kweli kweli. Sasa basi, nataka niwakumbushe kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani anakuahidini ufukara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani anakuahidini ufukara, anakutisheni, anakwambia ukitoa utapungukiwa. Lakini Allah anakuahidini ziada na msamaha kutoka kwake. Na Allah ana mambo mengi ya kuweza kutupa na ni mjuzi sana. Hilo la kwanza. La pili, katika kila siku, ndugu yangu Kishki alikwisha zungumza hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila asubuhi kunapokucha kuna malaika wawili wanashuka, wana kazi moja tu malaika hao, kuomba dua. Mmoja anasema Allahumma a'ti mumfiqan khalafa, E Mwenyezi Mungu, mpe kitu kingine yule aliyetoa. Na malaika wa pili anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, E Mwenyezi Mungu, yule mwenye kuzuia hataki kutoa muharibie. Ndugu zangu, tunapenda kuharibikiwa? Tunapenda kuharibikiwa? Hatupendi, tunapenda kuongokewa. Basi kama unapenda leo kutengenekewa mambo yako, ulicho nacho ukilete. Kutoa ni jihadi, jihadi ya nafsi na jihadi ya shetani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema huffatin naru bishahawat wa huffatil jannatu bilmakarih, moto umezungukwa na mambo yanayopendwa na nafsi, na pepo imezungukwa na mambo ambayo hayapendwi na nafsi. Nafsi haipendi kutoa mpaka uminyane nayo. Sasa leo minyana na nafsi yako. Sheikh Hambali kule atatoa mwelekeo, watu wafanye kazi yao, ushindane na nafsi yako. Ndugu yangu, ulicho nacho ukikichelewesha, mauti yakija huondoki na kitu. Ukichelewa, mauti yakija huondoki na kitu, na utatamani upewe muda kidogo ili utoe, hutopata muda huo. Ndugu yangu, nasema hivi, leo hapa ni kazi moja tu. Kazi yenyewe, kama una keshi toa. Kama huna keshi una ahadi, toa. Una nyumba zaidi ya moja, weka moja kwa ajili ya TV Imani. Mara nyingi tunaishi kwenye nyumba ambazo hatukuzijenga sisi. Waliozijenga wamekwisha kufa, hawakuchukua. Kama una nyumba kubwa tu ya biashara, japo mlango mmoja uweke kwa TV Imani. Kama una ardhi zako, weka kipande cha ardhi kwa ajili ya TV Imani. Kama una shamba lako kubwa, mega kidogo kwa ajili ya TV Imani. Na wengi wetu tunakula kutoka kwenye mashamba ambayo wala hatukuyalima sisi. Walioyalima wako kwenye ardhi. Tuwaombee dua tu, Mwenyezi Mungu awaweke pazuri. Mwenyezi Mungu awaweke pazuri. Wametuachia hazina, sisi tunatumia. Sasa leo weka na wewe kwenye hazina yako, usije ukaenda halafu ukajuta. Sheikh Hambali upo? Sheikh Hambali upo? Upo eh? Sina maneno mengi, ni kazi moja tu hapa. Nairudia, keshi yako toa, ahadi yako toa, ardhi yako toa. Kama una duka pia andikisha japo moja. Una nyumba yako ina flat chungu mzima, andika kitu pale kwenye apartment zake japo moja. Mashamba yako ulionayo japo kisehemu. Sheikh Hambali, fanya kazi yako, mimi nimemaliza. Mikrofoni hii, ongoza watu namna ya kutoa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usitoke bila ya kutoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam, takbir. Takbir. Naomba tusikilizane kwa utaratibu huu ufuatao, inshallah tutatoa pesa zetu inshallah. Jambo la kwanza, tutakuwa na utaratibu huu hapa. Ukiwa na pesa yako kuanzia shilingi 500,000 unaruhusiwa kushuka moja kwa moja mpaka jukwaa kuu hapa ndani. Kuanzia shilingi 500,000 utashuka inshallah, alafu kisha kutakuwa na kiringi cha vijana wa scout, na utatoa pesa yako hapo inshallah kuanzia shilingi 500,000. Utaratibu wa pili, kuna masanduku yanapanda huko, na kisha kutakuwa na vijana maalum watashika mifuko mkononi. Kwa hiyo utadumbukiza sadaka yako hapo. Utaratibu wa tatu, tunaomba usimkabidhi pesa mtu yeyote yule, bali pesa yako ikabidhi kwa watu tuliowataja, ima ni kwenye sanduku au kwenye mfuko au kwenye kiringi, kama utaanzia shilingi 500,000. Naomba vijana wa skauti watano tuonane nao hapa inshallah, lango kuu la upande wa magharibi, ili tuweze kuendelea na utaratibu wa utoaji wa pesa zetu. Ama sala la ahadi ilo ataendelea Sheikh Nadhiri Kishki inshallah. Tukutane vijana watano scout. Vijana wa Waru tunaomba pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, namuomba Al-Akh Ahmed Bawazir, huyu ninayemuita, naomba watu wote tumwangalie. Kila atakayeleta sasa hivi kipeperushi chake na pesa yake amkabidhi yeye, ili kuokoa muda, kwa sababu kila mtu analeta karatasi yake hapa ili kuwasilisha mchango wake na kutangaza. Kwa mfano hapa Masjid Ihsan Kiluvya Gogoni wamechangia shilingi 50,000. Kuna ndugu yangu hapa muhadhiri wa Kiislamu, mtaalamu upande wa mambo ya Biblia, Imani Petro, naye amechangia shilingi 5,000. Kuna waumini wa Masjid Muminina, msikiti uliopo Yombo huko, na wao wamechangia shilingi 50,000. Kwa kweli Waislamu wanataka kila wanapoleta mchango tutangaze. Ni kweli ni jambo zuri, ili wale wote waliochangia waridhike, waone kwamba mchango wao umefika. Ndugu zangu, Sheikh Harun kutoka Bukoba Islam amejitolea humu humu ndani ya uwanja huu shilingi milioni 1 kwa ajili ya TV Imaan. Na namuona mbele yangu ndugu yetu, mzee wetu, kwa sababu mimi ni Muislamu na mimi naguswa na vitu vya Kiislamu. Laiti tungelipata viongozi wa Kiislamu kama hawa 10 tu, Uislamu kwa juu na zaidi.
Napenda ni utaarifu umma uliojaa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Anayewasili sasa ni makamu wa rais wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Takbir! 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 Anayepaswa kushukuriwa kwa dhati ni Allah Jalla waala. Ziada ya rehema imemilikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa neema na fadhila. Takbir! Bado.
Mheshimiwa Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Islamic Foundation Al-Akhi Arif Nahdi, Waheshimiwa mashaikhi mliopo hapa na Waislamu wote kwa ujumla. Hakika leo ni siku ya furaha kubwa. Napenda nitamke kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, kwanza kuipongeza Islamic Foundation kwa jambo zuri, jambo la kihistoria, jambo ambalo ni chachu ya maendeleo kwa Waislamu wa Tanzania. Japokuwa ni jambo kwa upande mwingine la kusikitisha sana kwa miaka 50 kwamba leo Waislamu ndipo tunapata television yetu, lakini tuseme kwamba hatujachelewa. Ni mwanzo mzuri, na baada ya hapa tunahitajia nyingine zaidi, tuendelee kuzipata ndani ya miaka 5 tu, tuongeze televisheni zisizopungua 3 kwa haraka haraka. Naamini kwamba hili linawezekana. Idhaatul Iman leo inatuletea televisheni Imaan, ni mwanzo mzuri, na ninaamini kwamba itakuwa ni idhaa ama televisheni ambayo itawaunganisha Waislamu kwa kuzingatia umoja wao ambacho ni kitu cha lazima katika Uislamu huu. Nami niseme nitamke kwa niaba ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kuchangia shilingi milioni 1. Takbir! Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninachangia kwa niaba ya mkoa, ama BAKWATA makao makuu, Arif Nahdi atakwenda kumuona mufti, watajua nao wakubwa watachangia nini. Sawa sawa. Tunachangia milioni 1 BAKWATA mkoa. Sawa sawa.
Takbir! Takbir! Naomba usimame. Mwenyekiti, naomba usimame. Naomba usimame. Pandeni hapa juu. Sheikh Kombo fundi kwa. Jazakallahu khairan. Manake kuna watu wanafikiri sisi Waislamu tunakuwa tuna mizozo. Hawajui kwamba sisi ni wamoja. Sisi tunatofautiana kwenye matofautiano kidogo, mambo yakienda sawa tunakaa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mikono, watu wa habari wako hapa. Shehe wa mkoa anatoa kwa niaba ya BAKWATA 1,000,000. Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na Maalim Seif anashuhudia sawa sawa.
Sawa sawa.
Makamu wa rais anashuhudia sawa sawa. Namkumbuka wakati Maalim akiwa katika viwanja vyake anasema hivi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Alhadi anasema anakumbuka enzi zile za siasa, Maalim Seif alikuwa akisema, alafu anamalizia sawa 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 sawa. Mimi sio mwanasiasa, kwa hiyo inabidi takbir. Mwenyekiti, tafadhali uwanja ni wako. Makamu wa rais mgeni ambaye alikupigia simu akasema na yeye ni Muislamu anataka kuja. Sidhani kwamba wewe umemwalika huyu bwana. Huyu anasema kwamba umakamu unafikia pahali akiingizwa ndani ya mwanandani, ndio maana kilichomleta hapa. Tafadhali uzungumze na Waislamu, alafu umkaribishe azungumze na yeye na Waislamu. Baada ya hapo mwalimu wetu Maalim Ali Basale atazungumza na itakuwa ndio. Lakini Maalim Seif tutampa kazi hapa. Mimi nitampa kazi mimi bosi wangu. Nitampa kazi mimi kama bosi wangu. Moja.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kuanza kwa kusema kwamba hafla hii, mgeni wa heshima wa hafla hii ni nyie Waislamu wa Dar es Salaam, ndio wageni wa heshima wa hafla hii. Baada ya kutambulisheni hilo, ndio nageuka nyuma nawaambia wazee wangu na mashehe zangu. Naanza na mashehe zangu, wakuu wa vyama, viongozi wa serikali na ndugu yetu mpendwa Sheikh Maalim Seif, makamu wa kwanza wa rais, karibuni sana. Itakuwa sio jambo la busara kama sitotumia dakika kama 3-4 kuitambulisha vizuri Islamic Foundation kwenu. Taasisi ya Islamic Foundation ni taasisi ndogo yenye umri usiozidi miaka 13. Kwa kipindi hicho na kwa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha mashekhe zangu na viongozi wangu, taasisi hii imeweza kujenga misikiti zaidi ya 500 katika nchi ya Tanzania na visiwani. Taasisi hii imeweza kuchimba visima zaidi ya 1000 nchi hii. Imeweza kujenga na kumiliki shule 7 katika nchi hii. Na tunaendelea kujenga na tunaendelea kujenga misikiti na kuchimba visima, na tuna watoto yatima wasiopungua 315 ambao tunawalea. Vile vile tuna hospitali mbili ambazo ziko mkoani Morogoro. Moja iko Morogoro mjini hasa kwa ajili ya wakina mama na watoto, inaitwa Al-Jamii for Mothers and Child Care, na ingine tunayo iko Mikumi inaitwa Saraten. Saraten maana yake kina mama wawili ambao marafiki ndio wamejenga hiyo hospitali. Baada ya kutoa hiyo introduction fupi kwamba ndakuwa mwizi wa fadhila nisipowashukuru watendaji wenzangu, kuanzia wadhamini wa taasisi, watendaji wakuu wa idara tofauti, Na watendaji wengine ambao tuko nao katika taasisi ya Islamic Foundation wasiopungua 200. Ndugu zangu katika imani, chanzo cha kuanzisha Islamic Foundation tulikuwa tukiona taasisi ambazo sizo za Kiislamu zinaweza kufanya mambo makubwa katika nchi hii. Tukajiuliza, kwa nini wao sio sisi? Why them not us? Na sisi ndio Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa katika dini ya haki, kwa nini tusiweze? Kwa hiyo tuliamua kuanzisha taasisi ya Islamic Foundation kwa kushirikiana vijana waliokuwa Morogoro. Tukasema sasa tunaanza kazi. Walillahi alhamd. Wazungu wana methali inasema seeing is believing. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 10 ya kazi tumethibitisha kwamba Waislamu wa nchi hii wanaweza, tena wanaweza sana, kwa sababu sisi Waislamu imekuwa kama tumefungwa mikono nyuma, alafu unapigana na mtu anasaidiwa na refa, lakini bado tunasema tunaweza. Ndugu zangu katika imani, tujipange vizuri, tunaweza kufanya makubwa zaidi ya hii. Hili tulofanya leo ni dogo, tunaweza kufanya makubwa zaidi ya hii Waislamu. Kama MC wetu aliposema Juma Manga kwamba kweli ziko tofauti ndogo ndogo, lakini nyie kama waumini wetu tunakwambieni sisi kama hizi taasisi za Kiislamu tunakaa pamoja, tunaongea, tunapanga mambo yetu pamoja. Na kwa kuthibitisha hilo, mmeona wenyewe leo hapa. Takbir! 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 Tunaweza hatuwezi? Mbona sauti ndogo sana? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Basi kwa uwezo wa Allah, anasikia kauli hii na zimetoka katika nyoyo zenu, inshallah tutaweza zaidi ya hili. Napenda kukwambieni yale ambayo yametuleta leo hapa. TV Imaan iko mlangoni. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na michango yenu na mawazo yenu tunaweza. Na ndio maana bango letu tumeandika tumeahidi tunatimiza. Kwa hiyo michango yenu ni muhimu sana kuweza kwetu sisi katika utendaji. Bila kuwa na fungu hatutotekeleza. Kwa hiyo kila mmoja akiondoka hapa ajijue kwamba asipochangia Uislamu kwa njia moja ama nyingine, asikae akalaumu. Kutokana na hali ya hewa na jua linavyowaka, mashallah, na mengi ya kukwambieni, lakini si mnajua TV inakuja, mtakuwa mnatuona kwenye TV, tutakwambieni mengi zaidi. Tukimaliza leo hapa kwenye TV tutakosa mambo ya kuzungumza, na ndio maana tuliomba mashehe wengine wasalimie tu wasizungumze. Mtatuazima macho yenu ukianza TV Imaan au hamtuazimi? TV zingine mtazima hamzimi? Takbir! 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 Nimeamini Dar es Salaam ni jiji. Jazakumullah khair kwa haya mafupi, na ningeomba nimkaribishe mzee wetu, ndugu yetu katika imani na ni kiongozi wetu katika nchi, makamu wa kwanza rais wa Zanzibar, Maalim Seif. Tafadhali karibu sana, na wewe utupe nasaha zako na machache yako.
Usisahau kutuchangia tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Islamic Foundation, waheshimiwa viongozi wa taasisi za Kiislamu mbalimbali, watukufu mashekhe wetu, watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya wote, naomba nichukue nafasi hii fupi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehma kwa kutupa uhai, akatupa uzima na akatupa taufiki wa kufika katika shughuli hii adhimu. Sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, tumekutana hapa kwa shughuli maalum. Wenzetu, ndugu zetu wa Islamic Foundation kwa kushirikiana na wengine katika kipindi cha muda mfupi wameweza kufanya mambo mazuri mengi. Tunawashukuru kwa juhudi zenu hizo, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipeni. Taasisi hii katika kipindi hichi imeweza kuanzisha radio Imaan ambayo ni maarufu. Naamini Waislamu wengi mlioko hapa mnafuatilia vipindi vyake. Hayo ni mafanikio, tena mafanikio makubwa. Lakini wenzetu wakaona katika ulimwengu wa sasa radio peke yake haitoshi, tunahitaji kuwa na television Imaan ambayo Waislamu sio tu wasikie, lakini waweze kuona. Kwa nafasi hii kuwapongeza kwa uamuzi wenu huo, uamuzi mzuri wa busara, na inavyoelekea Waislamu wanaungeni mkono, ndio maana wamejitokeza kwa wingi leo hapa. Watukufu wa Islam, katika dunia sasa television ni chombo muhimu. Wataalamu wa habari wanasema picha moja ya television inazidi maneno yanayotamkwa au yanayoandikwa 1000. Picha moja yanazidi maneno yanayotamkwa au kuandikwa 1000, kwa sababu kwenye television unaona kwa vitendo na unasikia. Television ambayo inakusudiwa kuanzishwa, mimi naamini kabisa itakuwa ni moja miongoni mwa ukombozi wa umma wa Islamu wa Tanzania.
Watukufu wa Islam, television itaweza kufanya kazi kubwa. Sasa hivi Uislamu unapigwa vipi? Uislamu unapakwa matope. Waislamu wanaonekana kama ni watu hawana maana yoyote, ni wajinga wa mwisho, lakini wanasahau chanzo cha ustaarabu duniani ni Uislamu. Hawa wanaozungumzia civilization wamejifunza kutoka Uislamu. Kitabu chetu cha Quran tukufu kinatosha kutoa elimu ya kila aina duniani. Mashehe wangu wanajua kwamba mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasema kwa kuamrishwa katika Quran, sasa hivi ndio wana science wanayagundua sasa hivi. Karne zaidi ya 15 zimepita. Kwa hivyo nasema kwamba tunadharauliwa na tunaonekana hatuna maana.
Juma, Juma, Juma,
Sasa chombo cha television Imaan,
Juma, Juma Manga.
chombo cha television Imaan kitaweza kwanza kufanya kazi kubwa ya kufuta mawazo potofu ambayo yanatolewa dhidi ya Uislamu. Chombo hichi kitaweza kutusaidia kusafisha zile takataka ambazo tunatupiwa Waislamu. Chombo cha television kitatoa elimu ili Waislamu waweze kujifunza zaidi dini yao, waifahamu zaidi dini yao. Chombo hichi cha television na hakika kitaendeleza maadili mema ya Kiislamu katika nchi yetu. Sasa hivi matelevisheni yote tunayoyaona yanakwenda kinyume sana na maadili ya Kiislamu. Vijana wetu wanapotoka kwa kuangalia television za aina hiyo, tukiwa na chombo chetu na sisi majumbani, kama alivyosema shekhe hapa, tukahakikisha kwamba tunaifungua television Imaan kila wakati, basi vijana watapata nafasi nzuri ya kuweza kujifunza maadili mema ya Kiislamu na kuufahamu Uislamu. Chombo cha television ni nyenzo nzuri ya kuunganisha Waislamu. Watukufu wa Islamu, kwa bahati mbaya sasa hivi sisi Waislamu tunatofautiana kwa mambo madogo madogo yanatugawa, wakati mwingine hata kutujengea hasama miongoni mwetu Waislamu. Lakini sote tunajua kwamba yako mambo muhimu ambayo yanatuunganisha Waislamu. Kila Muislamu popote alipo duniani anaamini la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kila Muislamu anafahamu anatakiwa kusimamisha swala tano kwa siku. Kila Muislamu anajua anatakiwa atoe zaka kwa yule mwenye uwezo. Kila Muislamu anajua kwamba kama ana uwezo anatakiwa walau mara moja katika maisha yake kwenda kuhiji. Mambo haya yanatuunganisha. Kwa nini hatuyakazanii haya, badala yake tukayashika mambo madogo madogo ambayo yanatutenganisha? Nasema ziko fikra mbalimbali, kuna madhehebu mbalimbali katika Uislamu, lakini mwalimu wangu mmoja ambaye mashekhe wanamjua, marehemu Said Omar Abdallah, alikuwa akituambia kwamba madhehebu haya ni utajiri kwa Uislamu, ni faida kwa Uislamu, hayakuja kuwatenganisha Waislamu. Kwa hivyo nasaha zangu Waislamu, tuache kugombana kwa mambo madogo madogo. Wazazi wamesema umoja ni nguvu, na nchi hii kama Waislamu tutashikamana, tutakuwa na sauti ambayo hatatokea mtu yoyote kuweza kuipuuza. Sasa hivi tunapuuzwa kwa sababu tumegawana. Watu wanatumia nafasi hiyo kupita hapo, lakini umma wa Kiislamu wa Tanzania ukiungana, kwa kweli tutakuwa na nguvu kubwa, na hapana mtu yoyote ambaye atathubutu kutubughudhi au kutupuuza. Naomba tushikamane, tuwe wamoja, penye tofauti tuisawazishe kwa hekima na busara, sio kwa matusi na kulumbana. Watukufu wa Islam, sikusimama kutoa hotuba, nimesimama kuwa salim tu, lakini katika salamu zangu vile vile naomba kutoa wito kwa Waislamu Tuwe tayari wakati wowote kuchangia kwa hali na mali kuupeleka mbele Uislamu nchini mwetu. Wahenga wamesema kutoa ni moyo, usiseme ni utajiri. Kila mmoja akijiwekea lengo kwamba kama anapata shilingi 1000 kwa siku, akasema angalau shilingi 50 tu katika hizo 1000 anazitenga kwa kufanya jambo la kheri litakalonufaisha Uislamu, atakuwa ametoa mchango mkubwa katika kuendeleza mbele Uislamu. Wako wenzetu katika nchi yetu hii ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku, amewajalia, wanajiweza, wana kipato kizuri, na waomba wasione tabu kuchangia shughuli za kuendeleza mbele Uislamu. Miongoni mwetu mtu anaona fahari kuchangia mambo madogo madogo ambayo yanamalizikia hapa hapa duniani. Anaweza kuchangia milioni ya fedha kwenye mpira, lakini kwa mambo ya Kiislamu ukimwendea anakuambia inshallah sana, anajipiga piga, anakupa milioni 1, milioni 2. Tukumbuke jamani, hapa tunapita, kila mmoja ajiwekee akiba, na biashara nzuri ni ile biashara unayofanya na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wenzetu wenye uwezo waliojaliwa wajue hiyo mali yote hiyo imetokana na Mwenyezi Mungu, si kwa uhodari wao. Wasisahau masuala ya khairat mbalimbali. Tumo ambao tunafanya kazi katika serikali, katika mashirika ya umma, katika makampuni binafsi na taasisi nyingine, na wengine tuna nafasi nzuri tu. Tusiogope kuonekana sisi ni Waislamu. Sasa wewe utamwogopa binadamu kuliko Mwenyezi Mungu? Mimi nina fahari na najitangaza popote ulimwenguni kwamba mimi ni Muislamu.
Takbir!
Sasa kama mtu anachukia na achukie. Mbona wengine wanajitangaza wazi wazi na hewi nongwa? Kwa nini we nongwa kwa Muislamu kufanya mambo ya kuendeleza mbele Uislamu? Ndugu zangu, mwenye nafasi katika serikali, katika mashirika, katika makampuni, kama ni Muislamu usione haya. Hii ndio dini ya haki. Hii ndio dini ya haki. Jifaharishe na dini hii, na ulicho nacho toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kusema hayo machache, mimi binafsi nasema ifahamike, mimi binafsi kama Maalim Seif, sio serikali wala sio makamu wa kwanza wa rais, Maalim Seif Sharif Hamad, naomba kutangaza hapa Natoa mchango wa shilingi milioni 2.
Takbir! Takbir! Takbir!
Hasa baada ya machache, watukufu wa Islamu, na washukuruni sana kwa kuniazima masikioni. Wabillahi taufik, asanteni.
Baba Kiwasha yuko wapi? Huyu hapa.
Kabla hujabaki nitangaze matangazo ya watu waliochangia. Wakati anapanda jukwaani
Shikia t-shirt yangu.
mwalimu wa ndoa,
Yeah?
mwalimu wa ndoa
Dakika 5.
wakati ameshajitayarisha na matangazo mawili.
Sio
Ndugu zangu, ndugu zetu wa msikiti wa Ijumaa Masjid Tungi katika wilaya hii ya Temeke, kama msikiti wamechangia shilingi 300,000, na vile vile msikiti mkuu wa Ijumaa jijini Mwanza chini ya uongozi wa Sheikh Jabir Katura, na wao wamechangia shilingi milioni 2. Na vile vile kuna ndugu zangu wawili ambao hawajajaliwa leo kufika katika uwanja huu. Mmoja amesema amechangia shilingi 500,000 na mwingine amechangia shilingi milioni 1. Mwalimu wa ndoa, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu ambao wamehudhuria katika uwanja huu, mimi sina mengi ya kuzungumza, mengi yameshazungumzwa. Lengo la kuacha majumba yetu na shughuli zetu na kuja hapa ni kuchangia TV Imaan, ila nitakuwa na maneno mawili ya kuzinduana, lakini nitapendelea nataka kuzungumza zaidi na kina mama, kwa sababu nikizungumza na mama hali kadhalika itakuwa nimezungumza na baba. Kina mama, nisikilizeni kwa makini. Kuoa na kuolewa ni kitu cha dharura katika jamii, yani ni kitu cha lazima. Mwanamume anavyomuhitajia mwanamke na mwanamke anavyomuhitajia mwanamume ni kama mfano wa mtu anavyohitajia maji, chakula na hewa. Hivi ni vitu vya lazima. Mtu anapokuwa na njaa akawa hana chakula, basi kuna mawili anaweza akafanya: aidha aibe au amnyang'anye mtu ambaye ana chakula mikononi mwake. Mtu mwenye kiu ya maji, kama hakupata maji akamkuta mtu ana maji, basi kuna mawili, atamnyang'anya kwa nguvu kama hatompa maji. Kwa hiyo mtu ambaye hajaoa na hajaolewa ajue kwamba jambo hili kwake ni muhimu, afanye hima ili atekeleze ibada hii. Nikirudi kwa upande wa kina mama moja kwa moja, sikilizeni kwa makini sana, kwa sababu wakati wangu wa kuongea sio mimi, naongea usiku mara nyingi. Mwanamume ambaye Anaingia katika ndoa kwa tamko. Vile vile mwanamume huyu anatoka katika ndoa kwa tamko. Mtu kuoa ikawa ndoa imesihi sio kazi, na vile vile kumwacha mwanamke pia ikawa ameachika sio kazi. Ni tamko moja tu. Kwenye kuoa akisema nimekubali kumwoa fulani, mambo yamekwisha. Na kwenye kumwacha mwanamke akisema nimekuacha, basi mambo yamekwisha. Sio kazi kubwa. Dada yangu, mama yangu, binti yangu ambaye unanisikia sasa hivi, ikiwa hali ni hiyo kwamba mwanamume anaweza akasema tu nimekuacha, ikawa tayari humo katika ndoa, cha msingi wewe mwanamke inatakiwa uwe makini sana. Tamko hili la kwamba nimekuacha, mpe mtu ambaye ni muaminifu, atalitunza tamko hili na hawezi kulitamka